Mimi ndo yule shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga ambaye nimemweka rehani mke wangu endapo Yanga ingeshinda, lakini mwisho wa siku mpira na matokeo ya kikatili, basi Yanga ikapoteza. Justin nimeshamwahidi Simba akishinda akamchukue mke wangu akae naye wiki moja. Huyu jamaa wangu yeye aliniahidi atanipa mshahara wake. Sasa mshahara wake nikawa nafikiria mimi niweke nini? Umeona, nikamwambia sasa kwa kuwa mimi naitaka hela yake, ngoja nimvutie kwa donge nono, umeona? Ikabidi sasa nikamwambia basi kama unaweka mshahara mimi naweka mke wangu. Sasa nilikuwa najua kabisa Yanga hawezi kufungwa mechi ile. Nilipofika nyumbani sasa, unajua ukimwona mke alafu ukijua ulichokifanya, ukijua kabisa nimefanya makosa, Yanga imeshafungwa, mke ameshachukia, yani umeharibu kila kitu, pressure ilipanda. Kesho akaja mama yangu pale akaniuliza imekuwaje, nikamuelezea, sema sasa unajua hivi vitu unavyovifanya sio vizuri, umeelewa eh? Huu ni ushabiki. Ushabiki usifananishe mke, thamani ya mke na kitu chochote.